Asante, mimi naitwa Juma Hassan, ni kaimu kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tulikuwa na forum hii, tumewaitisha wafanya biashara wanaotumia bandari zetu za Tanzania na viwanja vya ndege kuingiza bidhaa nchini, na lengo kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha kwao scheme hii ambayo ipo inayoitwa ya Authorized Economic Operators, ambayo ni scheme maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwa reward wafanyabiashara ambao ni waadilifu kwenye kazi zao za utoaji wa mizigo bandarini, ili na wao tuwape benefit ama faida zinazoendana na uadilifu wao. Kwa hiyo tulikuwa na kikao hichi ambacho kimefunguliwa na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato, na tumewaalika wenye viwanda, wamiliki wa makampuni ya mafuta na waingizaji na wanaotoa bidhaa nchini. Tumewaalika pia wasafirishaji ili wasikie hii message na waweze kuchukua hatua za kujoin kwenye hiyo scheme.
Pengine tofauti na reward, nini hasa hawa wafanyabiashara wakubwa ambao wengi wanatumia forodha, bandari zetu wanaweza kunufaika kutokana na hii scheme?
Faida ambazo wanaweza kupata ni kwamba itawarahisishia utoaji wa mizigo, utaratibu ule wa utoaji wa mizigo. Unajua utaratibu wa utoaji mizigo ni mrefu, unahusisha taasisi nyingi, na kwa hiyo unaweza ukachukua siku nyingi, labda pengine siku 3 hadi 4 au 5. Sasa unapoingia katika skimu hii unaweza kusaidia ukapata unafuu zaidi, utaweza kuskip zile baadhi ya steps kwa sababu wewe tayari umekaguliwa na umeonekana kwamba ni compliant, kwa maana kwamba ni mwadilifu katika utendaji wa shughuli zako.
Labda pengine ni maeneo gani hasa ambao tayari hawa wafanyabiashara wanaweza wakasikia wanapokuwa tayari kwenye hii scheme?
Kuna ukaguzi hii wa nyaraka. Kama unajulikana kwamba wewe ni mwadilifu katika utendaji wako, basi ukaguzi ule mrefu kwenye nyaraka unapungua. Kuna baadhi ya hatua tunaweza tusikague mizigo yako, usiwe na ukaguzi wa regular wa mizigo yao, isipokuwa random. Inaweza kuchukuliwa wakati wote randomly, lakini hautakuwa na ile scheduled ukaguzi wa mizigo yako. Yeah.
Na pengine tunao wafanyabiashara kama hao wangapi kwenye hii scheme kwa upande wa Tanzania, na upi ni mpango labda wa kuwaongeza ili tuwe nao wengi ili kurahisisha hili zoezi la utoaji wa mizigo?
Kwa sasa kuna wafanyabiashara 29 tayari wameshasajiliwa kwenye huo utaratibu katika Tanzania, na lengo letu ni kwamba labda ikifika mpaka June tuwe na wafanyabiashara zaidi ya 100 ambao wameshaingia kwenye huo utaratibu ili wapate hiyo benefit. Na sisi tunataka waingie ili waendane na juhudi za kupunguza msongamano wa bidhaa mizigo katika maeneo yetu bandari na viwanja vya ndege.
Pengine hii kwenye upande wa kimataifa, kwa namna gani inakuwa fursa sasa kwa hawa wafanyabiashara wetu wa Tanzania kwenye suala zima la kupata bidhaa kwenye shughuli nzima ya clearing and forwarding?
Kwanza mtu atakapoingia kwenye skimu hii ana fursa ya kujipunguzia gharama za biashara, kwa sababu mzigo unapokaa bandarini siku moja manake ni gharama kwake. Kwa hiyo akiingia manake itaweza kumsaidia kupunguza gharama. Na anapopunguza gharama manake anaongeza faida kwenye biashara yake. Kwa hiyo inakuwa biashara yake ni efficient zaidi, na kwa hiyo ana uwezo pia wa kushindana na biashara nyingine za nje, kwa sababu sasa yeye ana uwezo wa kufanya biashara kwa gharama za chini kuliko washindani wenzake waliopo nchini na hata walioko nje nje.
Labda pengine kwa kumalizia, pengine ni mnachukua vigezo vipi ili huyu mtu wa clearing and forward aweze kuingia kwenye hii scheme?
Kwanza hawa sio clearing and forwarding peke yake. Clearing forwarding anaweza akaingia kwenye hiyo scheme, lakini mwagizaji bidhaa, mfanyabiashara ambaye anaagiza bidhaa na kuuza anaweza kuingia, mzalishaji kwa maana wenye viwanda, transporters ambao nao wanahusika katika usafirishaji wa bidhaa, wote wakiqualify na hivyo vigezo vilivyowekwa wataingia kwenye hiyo scheme. Sasa vigezo tulivyo navyo ni vingi, kutegemea na biashara gani mtu anafanya, lakini mojawapo ni kwamba lazima awe anatunza hesabu. Kama mtu mfanyabiashara hatunzi vitabu vya hesabu, hii skimu haimfai, kwa sababu ili uthibitishwe compliance yako lazima uweze kukaguliwa na uweze kuonekana wakati wote tu.
Kwa mfano tumepita hatukukagua mzigo wako bandarini, lakini tunapokuja kwenye vitabu vyako tunakuta zile kumbukumbu. Kwa hiyo tunauhakikishia kwamba kutokukagua sio gharama kwa upande wa serikali au kwa upande wa taasisi zote ambazo zinasimamia taratibu, lakini ni kuchelewesha tu ule utaratibu ambao tunaweza tuende katika maeneo yako ya biashara na tukaufanya, kwa sababu unatunza kumbukumbu. Kwa hiyo lazima awe na mojawapo ni hiyo ya kwamba lazima awe anatunza vitabu, awe mbali ya kutunza vitabu, lakini pia awe na wakaguzi, vitabu vyake viwe vinakaguliwa na wakaguzi wa hesabu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa vigezo ambavyo tutakuwa tunaviangalia wakati tunapokagua.
Labda kamishna, nini mpango endelevu wa mamlaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na hawa AO wengi zaidi hapo baadaye?
Mojawapo ni hii forum ambayo tumeifanya leo kuhakikishia kwamba tunawafikia. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari tunategemea kwamba hiyo taarifa itawafikia, na kupitia taasisi zao, jumuiya zao. Wafanyabiashara wengi wako katika jumuiya fulani. Kwa mfano leo tulikuwa hapa na jumuiya ya wenye viwanda, kupitia hiyo ina maana watawafikishia wanachama wao. Lakini tulikuwa na chama cha wasafirishaji, nao viongozi wao wamekuwepo hapa pamoja na members walikuwepo. Kwa hiyo tunategemea na wao watafikisha kwa wanachama wao pamoja na taasisi nyingine zinazowakilisha makundi tofauti ya wafanyabiashara.
Wito wako ili waweze kuona huu umuhimu.
Wito wangu ni kwamba wafanyabiashara watumie nafasi hii kuboresha biashara zao ziwe zile za kiuadilifu, ili waweze kubenefit, kuqualify kuingia kwenye scheme, halafu baadaye iwasaidie katika kuwapunguzia gharama, lakini ipunguzie pia muda wa kufanya biashara. Asante.
Wa forodha, sisi ni waondosha shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanzania. Mpango wa Authorized Economic Operator ni mpango mzuri, unasaidia sana kwenye kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara, hasa kwa wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo nje na kutoa mizigo ndani ya nchi kupeleka nje, yani export. Mpango huu unapunguza muda kwa sababu mpango huu unatambua wafanyabiashara wale ambao ni compliance, ambao wanafuata taratibu za biashara na kuupa nafasi ya kwenda kwa kasi zaidi. Kadhia zao na taratibu zao za kuclear na kuexport mizigo kutoka ndani ya Tanzania hazifuati ule utaratibu wa kawaida ule tunaweza kusema labda traditional. Wanapewa nafasi ya kutokagua mizigo yao kwa sababu mfumo wa TRA ulishakagua mifumo yao ukaona kwamba inaendana na standard ambazo wanazitaka wao. Kwa maana hiyo basi wanapunguza gharama za uendeshaji wa biashara, wanapata platform ya kusikilizwa, alafu wanaungana na watu wengine kwenye kupunguza hizi gharama za uendeshaji. Kwa mfano sasa kama mtu alikuwa analeta mzigo bandarini naingia inapata storage charges, inapata gharama za ucheleweshaji, wanapata nafasi sasa ya ku clear bila kupata hizo gharama. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho inasaidia.
Kwa asilimia ngapi labda pengine wewe kama umewahi kutumia huu mfumo umeweza kusaidia kupunguza gharama?
Mfumo huu ni endelevu na unaendelea kupunguza gharama jinsi ambavyo watu wanauelewa. Kwa sasa tu ambako washikadau wengine wa serikali hawajaingia, mimi naweza kusema umepunguza gharama za muda wa kuclear mizigo bandarini hata kwa asilimia karibu 40. Na bado watu wengine wa serikali hawajaingia. Bado watu wanaohusiana na taasisi za serikali kama TBS, mamlaka ya chemical, mamlaka ya madawa haijaingia, lakini bado unapunguza hizi gharama. Kwa hiyo wote wao wakiingizwa kwenye huu mpango utapunguza gharama sana, nafikiri hata kwa zaidi ya asilimia 50 na kuendelea.
Can you do the other way round in English? Like how much have you been benefited out of this platform?
Yeah, the platform is very beneficial to the running of the business in terms of the custom and the clearance of the cargo is concerned. It reduces the time of the clearance, it reduces the cost of the clearance, it gives the platform how to escalate the issues to the custom, how the custom treats the importers and the clearing agent and the other stakeholders. It is well advanced that they are giving priorities, they are giving their time to solve the issue when we are in this business. So AEO operators are getting a lot of beneficials in terms of the custom clearance cargoes concerned.
Thank you so much. Your name for the last time?
Emmanuel Kazimoto, Managing Director at OLF International Tanzania Limited. You're welcome, thank you.
Satish Kamania ni mkurugenzi wa kiwanda cha Nondo Integrated Steel Mills. Tuko Mikocheni na tunayo kiwanda zaidi ya 15 Dar es Salaam Mikocheni, na kiwanda mbili changu iko kwenye AEO program, which is MM Integrated na MM Industries. Na by being a member wa AEO tumebenefit kwenye direct deliveries, tumebenefit kwenye tusikague containers ya raw material, na bado few government agency wakicomply tutaweza kupunguza bei zetu za tunayezalisha hapa, bei itapungua kwa kiasi kubwa pia.
Na labda pengine ni maeneo gani ambayo wao huwa wanafanya kaguzi ili uweze kucomply kuingia kwenye hii platform?
Walikagua kwenye idara kama yetu ilikuwa MM Integrated kwamba tuna comply kila kitu inavyotaka na FORODHA, kwamba ya hakiki kwamba hao wanastahimili. Na mimi nilikuwa, sio leo nimekuwa hiyo, nilikuwa compliant trader tangu 1990s, na tulikuwa na generate, tulikuwa 58 siku, 52 siku zile. Presently tulikuwa na generate 68% government revenue. By this year bado tuko wachanga, we are only 19. By hopefully tutakuwa 35 as we have been told today. Na tukisha kaa wote kama zaidi, then itakuwa port is also becoming a bit congestions, and by being an AEO na wote wakicomply tutakuwa na fast clearance ya consignment zetu bandarini.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.